Ni wiki ya tatu tangu wananchi wabaini uwepo wa madini ya vito katika kijiji hicho cha Matepwende.
Lakini haya madini walianza kuchimba watu mmoja mmoja, kwa maana kwamba hawakuwa na uhakika kama watapata hicho kitu. Kwa hiyo sasa baada ya kuonekana watu wanafanikiwa wawili watatu, na sisi tukaenda kuhakiki kama uongozi wa kijiji, baadaye tukapata uhakika kwamba kuna hiyo hali.
Nilianzia mlimani huko, kwa hiyo ndio pale kuyajua mimi, kumbe haya yanatafutwa. Nimeendelea hivyo hivyo, lakini ninapopata nauza kilo moja shilingi 250.
Leo imefikia siku ya 4 nimekita kambi na ni kweli dalili ninaiona, madini yanaonekana, lakini asilimia ya madini mengi yanakuwa ile caption ambayo madini ambayo yaliokufa, lakini ukichimba kwenda chini zaidi unakutana nayo madini mazuri.
Waendesha pikipiki imekuwa ni neema kwa upande wao.
Shughuli hii tumeanza mwezi wa pili, tunabeba abiria kutoka hapa kwenda machimbo kwa gharama ya shilingi 30,000 kwenda na kurudi. Kwa siku naweza tukapiga tilipu 3 hadi 2.
Ombi langu ni barabara kutoka kijijini kuja hapa sehemu ya kazi, na jingine network hapa haipo.
Adha hiyo imeukumba msafara wa mkuu wa wilaya ya Namtumbo ambao pia umelazimika kutumia pikipiki na miguu.
Kuchimba, ili uweze kuchimba madini lazima uwe na leseni ya uchimbaji, si ndio? Ndio maana kama huna leseni ya uchimbaji tayari hilo ni kosa kisheria. Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Na vile vile ukikuta unachimba bila leseni, nao pia kuna adhabu zake. Kwa mchimbaji mdogo faini isiyopungua milioni 5, lakini isizidi milioni 10.
Cha msingi ni miongozo, na ndio maana tuko hapa pamoja na Tume ya Madini. Sisi tunahitaji nyinyi mfanye shughuli zenu vizuri bila bugdha yoyote, lakini pia sisi tunataka tufanye shughuli zetu za kuhakikisha kwamba nyinyi mko salama zaidi.
Upatikanaji wa madini haya, serikali imefika hapa. Lengo kubwa ni kutaka kuboresha ama kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kuhakikisha wachimbaji wadogo wadogo wananufaika na kile kitakachopatikana hapa. Kutoka hapa machimbo ya Lisogo yaliyopo ndani ya kijiji hiki cha Matepwende, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, mkoa wa Ruvuma. Mimi ni Mawazo Mwajengo, Azam News.